Kaunti ya Pokot Magharibi zimeombwa kukumbatia kilimo mseto au kilimo asili ili kukabili njaa na kukuza rutuba ya mashamba yao. Waziri wa kilimo katika kaunti hiyo Wilfred Longoronyang amesema kuwa kaunti hiyo inalenga kuibuka mojawapo ya kaunti zenye uzalishaji wa chakula ingawa ni eneo la wafugaji. Andrew Juma na mengi zaidi.
Jamii za wafugaji haswa katika kaunti ya Pokot Magharibi zimetakiwa kukumbatia kilimo asili au kilimo endelevu ili kuhakikisha kwamba wanakuza chakula cha kiasili, kilimo ambacho kinahakikisha kwamba kinaweza kuhifadhi udongo katika mashamba ya wakulima na kilimo ambacho pia kinahakikisha kwamba jamii za wafugaji pia zinakuwa na chakula cha kutosha katika kuhakikisha kwamba wanaweza kujiendeleza kimaisha.
So the reason why we are saying agroecology is because we want to shift from that unsustainable way of farming to sustainable one. Agroecology makes sure that there's job creation for the youths, there's dignified livelihoods for our farmers, and we are restoring our soil, we are creating jobs, we are saying no to toxic pesticides in our food that our children are eating. So I'm very proud, and it's a very proud moment for Greenpeace Africa to be here and see how we can be able to strengthen what the communities have been doing for generations and move towards a system that is working for the people and for the climate, for the planet.
Ukienda kwa mashamba zetu saa hii tumelima kila aina ya chakula. Kama mimi mwenyewe kama mkulima niko na sweet potatoes karibu eka 2, na hiyo sweet potatoes niko na 12 different types of sweet potatoes, na last year nilivuna nikapata 1.2 million, nilipata 200 bags, na kila gunia niliuza 90 bags, niliuza 5500, na soko yetu tunauza, tuko na soko Lodwar, Kitale na wengine wanatoka Eldoret. So tumefaidika sana. Kwa mambo ya mifugo hatuwezi tukanunua chakula ya duka. Sisi wenyewe tunajipandia chakula yetu ya wanyama yetu kama kaliandra, saspan ya saspan. Pia tunapanda napier grass enye hatutumii mbolea kupandia.
Wakizungumza mjini Kapenguria wakati wa kuweza kupewa hamasisho, mashirika mbalimbali kama vile shirika la Biodiversity and Biosafety Association of Kenya pamoja na lile la Greenpeace waliweza kutoa wito kwa wenyeji wakisema kwamba ushirikiano wao na serikali ya kaunti utahakikisha kwamba jamii za wafugaji ambazo zimekuwa zikipitia changamoto mbalimbali za ukosefu wa chakula zinaweza kupata chakula cha kutosha ili kuhakikisha kwamba jamii za wafugaji zinaendelea kujitegemea.
We are humbly requesting the farmers and those who are living in West Pokot to change our way of farming. Even in the issue of multiple plows, overturning the topsoil below the root zone, we need to reduce. We might better go back whereby we are using ox plow, whereby you only turn the top soil, because when you use multiple plows, it takes the topsoil beyond the root zone and you not get the benefit of the farm.
Kwa hivyo ni kuhimiza wakulima wa embrace biodiversity ama bioanuwai yao na warudie kilimo endelevu ama kilimo cha asili ili kiweze kuwasaidia. Na sasa kwanza hii policy ya agroecology itakuwa nzuri kwa sababu county itaweza kuweka hata mikakati na hata tutapush iwe kwenye CIDP, County Integrated Development Plan, ndio tuweze kupata hata budgetary allocation.
Andrew Juma, TV47 katika mji wa Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi.
Asante sana Andrew Juma kutoka kaunti ya Pokot Magharibi kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji.